Naenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura 10 mstari wa 16 inasema, tazameni ninawatuma ninyi kama kondoo katikati ya imbwa za mwitu. Muwe basi wenye akili kama nyoka na wapole kama ua. Mungu atusaidie sana. Wanatuambia kusema ninawatuma ninyi kama kondoo katikati za imbwa mwitu, kuweni na akili. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Kumbe hii akili haina akili ya kusema ya kula tu chakula au akili ya kwenda kutukana watu au akili, hapana ndugu mpendwa. Tukuwe na akili ya kujua mbinu ya shetani kwa sisi wa Kristo. Tukuwe na akili ya kujua huyu adui anatafuta kitu gani kwangu, anatafuta ni kunyangusha, anatafuta kufaa kitu gani. Tutafute akili ya kimbingu ili tupate kuishi kudumu katika wokovu. Mungu atusaidie sana. Ukienda kusoma katika kitabu cha Ezra sura 4 mstari wa kwanza anatuambia kusema, tunaanza pale, anatuambia kusema basi wakati adui za Yuda na Benjamina waliposikia ya kama wana uhamisho, walijenga hekalu kwa Bwana Mungu wa Israeli, wakakaribia Zerubabeli na wakubwa wa nyumba za baba, wakawaambia, muturuhusu tujenge pamoja nanyi, kwa maana tunatafuta Mungu wenu kama ninyi, na tunamtolea zabihu toka siku ya Esari Hadoni mfalme wa Suria, ambaye alitupandisha hapa. Mungu atusaidie sana. Huku wanatuambia kumwanzo adui wa Yuda na Benjamina, kipindi walisikia wana uamsho na kipindi walisikia wanajenga hekalu, wale wadui waliwakujia wakasema, mturuhusu tujenge pamoja nanyi. Na ni wadui zao tangia zamani. Mungu atusaidie sana. Na ni wadui wao tangia zamani, lakini wakawakaribia, wakajifanya kama ni watu wema, wakajifanya kama ni watu wa Kristo kama wao. Mturuhusu tujenge pamoja na sisi tumtafute ule Mungu wenu. Mungu atusaidie sana. Wanatuambia kusema, wanasema wakakaribia Zerubabeli na wakubwa wa nyumba za baba, wakawaambia, muturuhusu tujenge pamoja nanyi, kwa maana tunatafuta Mungu wenu kama ninyi. Mungu atusaidie sana. Muturuhusu na sie tujichange na mweye, kwa maana sisi tunamtafuta Mungu ule wenu. Mungu atusaidie sana. Waliwatafuta munjia nyingi, hawakuwapata nafasi. Waliwatafuta munjia nyingi sana, lakini hawakupata na gisi ya kuwaingilia, kwa sababu walikuwa wanajua kusema hawa wanakuya kutuharibu. Lakini kipindi walisikia wanakuwa wanajenga, waliwaendea wajichange ili wapate kuwanasa. Mungu atusaidie sana. Waliwaendea ili wapate kuwanasa. Na wao mara moja wakatambua kusema hii msaada aina ya kawaida, hii maneno anataka kutuambia aina ya kawaida, kwa sababu walikuwa na akili tangia zamani. Na njoo pale wanatuambia kusema tafuteni mkuwe na akili. Mungu atusaidie sana. Muwe na akili kama nyoka na wapole kama ua, kwa sababu kenye kitamitukia akili pale njoo itatumika. Akili pale njoo itumike, itasema angalia, hawa walikuwa ni maadui zangu, hawakuwa na hawakuipenda hii imani nayokuwa nayo, walinigombanisha usiku na mchana, leo ananikuia mwinjia.
Hapana kiema hapa, utajua gisi ya kuambia. Lakini ndugu mpendwa, kama akili mkichwa haimo, ndugu mpendwa, utawakaribisha na ukawakaribisha wanakuya kuvunja imani yako. Ndugu mpendwa, shetani anaweza kutengeneza Mkristu kama mwenzako mwenye vitambala kama musura umu, anavaa sawasawa gisi unavyovaa, anavala vitambala mpaka musura, anakukuia ndugu mpendwa, na mimi niko mwombaji kama wewe, na mimi niko hivi, na mimi niko sawasawa kama, anavala makanju marefu kabisa, lakini kwa sababu akuye akutege. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu akuye akutege. Na mimi niko Mkristo wewe, naombaga na sijipambaki, sifanyaki chochote, na wewe unamuitikia, kumbe ni mchawi mkubwa, anakuja kukumalizia, anakupatia na programe, tuanze kufanya, kwa sababu akukamatie mwile programe yenyewe anakupaishia. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa, tutafute akili na Roho Mtakatifu ni ya mzuri sana, kwa sababu Roho Mtakatifu atakujulisha mambo yote inayokuja mbele yako. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Roho Mtakatifu ni wa mzuri. Roho Mtakatifu hawezi penda mtu wake ateketee, hapana. Atamtumikisha mchungaji sawa sawa na gisi ulivyo, atamtumikisha pastera na gari kuvalia paka na koti. Anakuambia mimi na mimi ni mtumishi mwenzako, nina makanisa mingi, nina kitu gani? Makanisa ya leo ndugu mpendwa, hata ma Freemason wanafungula makanisa. Hata Freemason ana watu wengi sana sana sana. Na wanafanya huko manani yabo huko, makampeni yabo huko, wanatumika tumika huko, wanasimamisha hapa, wanasimamisha hapa. Lakini atakukuia kwako anakuambia na mimi ni muombaji kama wewe, na mimi na makanisa, na mimi nina hivi. Hawa waliwaendea wakajitia kama Wakristo wenzao. Mungu tusaidie sana. Waliona sema tukienda tofauti na wao hawatatukubalia, kumbe tujitie kama wao. Wanakuja na sisi tunamtafuta Mungu kama we, nina hamu sana ya kumtumikia Mungu, nina hamu sana ya hivi. Anasema maneno matamu, na wewe unafika unaregea, unamkaribisha, karibu ndugu mpendwa katika kiwanja, njoo hivi ndugu mpendwa, tunasaliaka hivi. Maneno yako yote unaanza kumfasiria kwa sababu anajikuia kama mpole, anakuja kwako ili haya kumeze, na wewe unaanza kumtolea maneno kwa sababu unajua kusema ni Mkristo kama wewe, anavala vitambaa kama wewe, anavala madela kama wewe. Mungu atusaidie sana. Ni kuwa makini sana. Ulioongea na Mungu ni wewe peke yako, yeye haijui. Usiwe mwepesi wa kusema maneno yako kila mahali unapofika, kwa sababu wengine wanajitia kwa sababu ya kunasa roho yako, wengine wanajitia kwa sababu wapate kukuangusha. Labda ni adui yako wewe, alishindwa kukupata wewe, anatumikisha mtu mwingine. Mungu atusaidie sana. Anatumikisha labda ni rafiki yako wewe, kitu unazoeshana naye, uende pale useme ufanye hivi, wewe kwa sababu wewe ni rafiki yako hayakujua mzuri mzuri, uende pale utamfanyia utafanizia hivi, na wewe unakubali ule rafiki yako anakukujia kwa ajili anavyokuwa, kwa ajili anavyovaa, na wewe unasema kweli ni hivi. Unaweza kumwambia maneno yako yote, unamwambia hivi, unamwambia hivi, na yenyewe Mungu ona Mungu wako ndio mnaongea kwa mwe bawili. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa, tutafute akili ya kimbingu. Ukienda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura 13 mstari wa kwanza kushuka mpaka chini pale, tutashuka mpaka chini. Wafalme wa Kwanza sura 13. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Sura ya 13 mstari wa 11 kuanzia pale anatuambia kusema, sura 13 anasema, basi nabii mmoja mzee alikaa kule Beteli, na mmoja wa wana wake alikuja akamwambia matendo yote yule mtu wa Mungu aliyotenda siku ile katika Beteli, na maneno ambayo alimwambia mfalme. Maneno haya vile vile walimwambia baba yao na baba walimwambia baba yao, na baba yao aliwaambia amekwenda zake njia gani?
Basi wana wake walikuwa wameona njia ile aliyokwendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akasema na wana wake, munitandikie punda. Wakamtandikia punda, akapanda akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta akikaa chini ya mti wa mwalo. Akamwambia, wewe ni yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda? Akamwambia, ni mimi. Kisha alimwambia, kuja pamoja nami nyumbani upate kula. Naye alimwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji pamoja na wewe pahali hapa, kwa sababu nimeambiwa kwa neno la Bwana kusema. Mungu atusaidie sana. Wewe hutakula chakula wala utakunywa maji kule, wala hutarudi kwa njia uliokujia. Mungu atusaidie sana. Hapa ni ule nabii mzee alifatwa kuambiwa maneno na nabii aliyotoka Yuda. Mungu kamtuma. Kufika kule akumkuta, akamwambia watoto yake. Watoto yake wakamwambia, baba, palikuya nabii fulani akasema hivi akasema hivi. Alienda njia gani? Alienda njia fulani. Wakaenda wanamfukuzia, mnitandikie punda. Wakamtandikia punda, akaenda anamfuata. Mungu atusaidie sana. Lakini kipindi alifika pale, akamwambia, ni wewe nabii uliyetoka Yuda? Ndiyo. Turudie kwangu ule chakula. Mungu atusaidie sana. Lakini akaanza kutoa siri aliyoambiwa yeye. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Kwa sababu yeye ndio aliongea yeye na Mungu wake. Akaanza kutoa maneno, sitarudi na wewe pamoja, sitakula chakula yako, Mungu kanikataza, sitarudi njia yenye nilikuia, sitafanya. Akatoa maneno yote, hajui ya kusema shetani naye halali kwa ajili ya mtu wa Bwana. Shetani anazunguluka usiku na mchana. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Wakafika, akamwambia na kumwambia, na mimi ni mtu wa Mungu kama wewe gisi ulivyo. Mungu atusaidie sana. Na mimi ni mtu wa Mungu kama wewe ulivyo. Malaika kanitokea kaniambia kusema turudi ukule chakula. Mungu atusaidie sana. Utajisomea wewe peke kwa muda wako, usome mpaka kumwisho. Lakini ndugu mpendwa, akasikia sauti ya ule nabii, akaipangua sauti ya Mungu. Na Mungu akishakwambia, Mungu hana muongo, Mungu asipangurua, hapana. Mungu apanguruaki maneno yenye amesha kukuambia, hapana, hata siku moja. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Mungu apanguruaki maneno ameshaisema. Hawezi kukupangurua neno yenyewe amekwambia kisha anakuja tena kuitoa tena, haina maana. Inabidi ile maneno aikamilishe, itimilike. Ukifuata mzuri, ukisoma mzuri, alirudia akakula chakula na kunywa. Akishakula, ule nabii aliyemwambia malaika ananitokea, akamwambia ya kusema, Bwana ameniambia umemwasi. Utakufa na maiti yako haitazikwa katika kaburi la baba yako kwa sababu ya kutokusikia. Mungu atusaidie sana. Eske ile chakula ilimletea faida gani? Ile maji aliyokunywa ilimletea faida gani? Malgré alikuwa na njala, ila Mungu angelikuwa na mbinu ingine yenyewe angemujaza shibe, angemujaza kiu na kingemalizika. Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mungu anajua popote na watuma watafanyikiwa kiasi fulani, kwa sababu hata kusoma Biblia yangu natuambia kusema nina mituma katika watu Ila msichukue chochote, wala msichukue nguo mbili, wala msichukue chochote wala chakula, kwa sababu anayetumika anapashwa kupata mshahara. Ni Biblia inatuambia. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema anayetumika anapashwa kupata mshahara. Ule mshahara, ndugu mpendwa, hatutaupata kwa upingamizi wa kumpinga Mungu, hapana, bali tutapata mshahara kwa kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu gisa anavyoitaka. Huyu nabii alijuishaka yeye mwenye kusudi. Munabii mwenzake alijitokeza kama nabii mwenzake. Na wewe kuwa makini sana. Shetani anaweza kukuletea mdada sawasawa na gisi unavyovaa. Shetani anaweza kukuletea mama sawasawa gisi unavyovaa. Lakini kia muhimu Roho Mtakatifu. Uliza Roho Mtakatifu, huyu eko sahihi katika Ukristo, huyu eko je? Na Mungu akujulishe, na Mungu akwambie kusema hapana, huyu sio sahihi au huyu ni sahihi. Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mungu aache waliokuwa wake kupotea. Ndugu mpendwa, kwa wewe unaitarajia kumuona Bwana, kuwa makini, tafuta ujue mbingu ya shetani anatumikisha mbinu gani kwa gisi ya kumwangusha Mkristo. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie sisi sote tupate kuona heri mwisho mwema kuliko mwanzo.